Mwishoni mwa wiki hii wapenzi wa filamu duniani kote walipata msiba mkubwa wa kuondokewa na aliyekuwa star wa filamu ya Black Panther, muigizaji Chadwick Boseman, ambaye alifariki Agosti 28 na ripoti zinasema kifo chake kilisababishwa na kansa. Kimsingi Chadwick amefariki akiwa legend, na ulegendari wake unatokana na kwamba kwanza ameigiza kama muhusika mkuu kwenye filamu ya kwanza ya Super Heroes iliyouza zaidi kwenye wiki ya kwanza ya ufunguzi ikiwa na superhero mmoja tu ndani yake. Lakini pili ni amecheza kama muhusika mkuu kwenye filamu ya kwanza inayomuhusu superhero mweusi au tuseme superhero mwenye asili ya Kiafrika. Lakini tatu, filamu aliyoigiza ni filamu ya kwanza ya superhero kuingia kwenye kipengele cha movie bora katika tuzo za Oscar. Sasa kabla ya kufariki, Chadwick alikuwa anaendelea na kazi yake ya uigizaji, na mbaya zaidi ni kwamba kuna baadhi ya filamu alikuwa yuko mbioni kuzitengeneza. Kwa hiyo kifo chake kitafanya waandaji wa filamu hizo waanze kutafuta mtu wa kuziba pengo la Chadwick. Movie ya kwanza ni Black Panther sehemu ya pili, ambayo kwa mujibu wa waandaji wa movie hiyo, kampuni ya Marvel Studio, wanasema ilitakiwa itoke mwezi wa 6 mwaka 2022. Hata hivyo mpaka sasa Marvel hawajathibitisha kwamba wanatafuta mtu mwingine wa kuigiza nafasi hiyo au wataendelea kutumia sura ya Chadwick kwa kumtengeneza kwa kutumia teknolojia ya CGI kama ilivyowahi kufanyika kwenye movie ya Fast and Furious baada ya muigizaji Paul Walker kufariki. Lakini hatari ni kwamba kama watatafuta mtu mwingine, movie haitakuwa kama ilivyokuwa Black Panther ya kwanza, kwa sababu ni wazi kwamba tayari watu walishaanza kumzoea Chadwick kama ndiye Black Panther mwenyewe. Movie ya pili ni Yasuke Black Samurai. Movie hii ni historia ya kweli kuhusu Mwafrika ambaye alichukuliwa kutoka Msumbiji na kupelekwa Japani, ambapo huko alitumika kama samurai. Kwa hiyo alikuwa ni samurai au askari wa kwanza mweusi kufanya kazi Japani, na nafasi hiyo ndio alitakiwa aicheze Chadwick Boseman. Movie nyingine ni ya Netflix ambayo ilikuwa inamhusu mwanamuziki wa zamani wa kike wa Marekani mwenye asili ya Kiafrika anaitwa Ma Rainey. Chadwick alitakiwa pia kucheza kwenye movie hiyo, lakini ndo hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Mpaka anafariki alikuwa ameshacheza zaidi ya movie 20. Kwa hiyo ingependeza kama ungetuambia wewe umeshatazama movie ngapi za Chadwick mpaka wakati huu, lakini pia ni ipi unayoipenda zaidi. Karibu, comment box ipo kwa ajili yako, na pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo.